Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you're also good wherever you are. And thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel. And if you haven't done so, kindly consider subscribing. For the returning subscribers, feel much welcome. I don't take it for granted. It's your love guys, na najua tutagrow, tunaendelea tukigrow. Anyway guys, nilisema if you come across my videos, just like, just subscribe, and me when I come across your videos, I'll do the same guys. And so guys, I was going through this case of huyu demu ametoka Saudi Arabia ambaye ako kwa Senior Dave. It is so painful, although nikiangalia on the other side naona ni kama ni yeye alichagua, naona ni kama ilikuwa uchaguzi wake, sababu anasema the first house alienda akateswa juu ya chakula akatoka kwa ile nyumba. Swali langu ni wakati alienda kwa hii nyumba anasema alipatana na wasichana wengine pale na hadi akaambiwa that achoose kulala na bwana ama kulala na dogi, na ya akaona akilala na bwana atauawa. Yeah, that is true. In Saudi Arabia ukipata umelala na bwana ya mtu na bwana yao wanawake, we unamaliziwa tu, hakunanga ingine hapo ya kubargain hapo. Mambo na mtoto wa Mwarabu na bibi ya Mwarabu na bwana ya Mwarabu, hapo hakunanga kitu ya kubargain, hiyo ni kifo. And so akaona aepuke kifo, na ni vizuri sana, hatukatai. Lakini mimi nauliza, yes, alichagua kulala na mbwa, kwa nini hakuchagua atoke kwa hiyo nyumba atafute nyumba ingine? Okay, tusimjudge sababu shida inaelekezanga mtu pahali pambaya. Yeye aliangalia kutengeneza pesa na akaangalia venye familia yake itakaa vizuri akilipwa hiyo pesa. But after kulipwa ile pesa na kufanya mbindi zake akalala na ile mbwa. Naona hadi anaonyeshana venye alikuwa analala na ile mbwa, tunaona anaonyeshana kwenye alikuwa anakwaruzwa na zile mbwa, which is so painful guys. And kitu ingine anasema walikuwa wanapelekwa hospitali. So walikuwa wanapelekwa hospitali ndio akikwaruzwa na hii mbwa, si ati ni wao walikuwa wanachungwa, ni mbwa, sababu akigonjeka ile mbwa itagonjeka. Na mnajua mbwa za Gulf, mbwa za huko US, Europe, nini nini, hizo mbwa zinatekiangwa care kama binadamu. Ile mbwa ikigonjeka itapelekwa hospitali. Ile mbwa kama ni kuoshwa inaletewa mtu wa kuiosha. Ile mbwa kama ni chakula inanunuliwa chakula. And so huwa inatekiwa care vizuri sana. But I think kwake ange choose to atoke because I've ever had the same case with mtu nilikuwa nimepeleka hiyo Gulf, lakini kwenye alifika alienda akaambiwa anafaa kukuwa na anashughulikia hiyo mbwa, na yule msichana alikataa na alikataa na akarudishwa kwa ofisi. Lakini pia kutalingana na shida yake imemfikisha wapi, sababu mimi nikiangalia huyu alichagua pesa, hakuchagua maisha yake, hakuchagua health yake, alichagua pesa. Na ni vizuri juu amerudi Kenya akiwa mzima. But what I would like to say, huyu msichana tunaona Senior Dave akimpima HIV. Sidhani mbwa inakuanga na HIV. Mbwa inaweza ikakuletea magonjwa ingine mbaya mbaya, na ile magonjwa ukienda kupimwa haitaleta ati ni HIV ama nini, italeta tu ile magonjwa ya mbwa. So huyu msichana kitu ya kwanza anafaa apate treatment. Senior Dave, huyu msichana unafaa ushughulike apate treatment na apate pesa yake kutoka kwa huyo bwanake, sababu bwanake amemtoka wakati amesikia aligongewa na mbwa na akawandanganyilia hapo that mkifanya testing ataweza kufanya nini, wataweza kumrudia, ama tena labda akuwe anataka warudiane kule nyuma ya kamera, hataki ajulikane kuwa alirudia mtu mwenye alikuwa analala na mbwa. So we never know, anaweza kuwa that is a choice, sababu hao watu hata huyu bwana akitoka kwa ofisi ya Senior Dave, unaona hata hana haraka, hana hata hizo vita, si ndio guys? So labda ameona hatarudiana na yeye live on camera, haende amngoje huko warudiane nyuma ya kamera. We never know guys. And so huyu msichana anafaa apate treatment, sababu hiyo ugonjwa ikikuja kumshika inatekingi 2 to 3 weeks na unakuta mtu ameisha. Unakuta mtu tu ameisha Na amesahaulika na amesahau zile 10 million zake. Kazi ingine wasichana wanapitia, hawapitii sababu ya kutaka. Wanapitia sababu mtu anataka mtoto wake akuje kukaa vizuri, anapitia sababu anataka familia yake ikae vizuri, anapitia sababu hataki kutoka Gulf bila pesa. But it's good to choose wisely, guys. Hata kama uko na shida, Hata kama uko na shida, unaweza pitia kitu kama hiyo, ukuje ukufe na uache ile pesa, ukuje ugonjeke ugonjwa yenye itakula ile pesa yote, sababu tu ulitaka kulala na mbwa ndio upate 50,000 per week. Guys, unaweza gonjeka ugonjwa, ile ugonjwa ukakuwa hata ile pesa hautaitumia, haitasaidia mtu yoyote. So it better upate pesa kidogo, lakini ukue uko healthy, ukue at least hata kama utakuja kugonjeka, we utakuwa unajua mimi si kugonjeka ugonjwa ya kujitafutia. Niligonjeka tu sababu ilikuwa nigonjeke. Are you getting me, guys? So when we come to choose, let us choose wisely. Tusiangalie value ya pesa sana. Pesa ni maua na ni kitu inakujanga kuisha. Yeah, tunaweza sympathize na yeye, sikatai guys. But for me, mimi nikiangalia huyu msichana alichoose. Alichoose pesa sababu yeye anasema wakati alifika kule aliona wasichana wengine wakifanya hivyo, na sababu alijua ni pesa, akachoose achague pesa. Akachoose aione tu ikiwa normal. Akachoose sasa acha nikuwe nikilala na hii dogi. So nyinyi mkiwa na dry spell kule, yeye anamaliziwa na mbwa, which is so bad. Si vizuri. Si vizuri. And the same case there is some men wenye tunapata mwanaume alilala na mbuzi, mwanaume alilala na kuku, mwanaume alilala na ng'ombe. Vitu zingine si kawaida. Vitu zingine pia tunafaa tunajiuliza maswali before you make decision. Before you make decision, vitu zingine jiulizeni maswali. Tunaweza fikiria yes, tunaweza fikiria yeye alichoose kwa kupenda kwake, lakini nayo ikuwe si kupenda kwake. Ni kitu ilifanyika ikamsukumilia pale. Because you know guys, wakati umesafiri hizi nchi, pia wale watu wenye umeacha nyuma, sio watu wote wanafurahingi. Sio kila mtu anafurahia venye wewe umeenda pale. Kuna mtu ametoka in a toxic family, familia yenye haikujali, familia yenye haitaki kufanikiwa kwako. So for me naona alichoose, but still I'm not judging her. But acha asaidiwe aweze kuenda hospitali, asaidiwe pesa yake aweze kupata. Yeah, sababu it painful ukifanya kazi kama hiyo na ukuwe umerudi ukiwa mzima na ile pesa hautaipata. Hii kesi imemake nikakumbuka kesi ya msichana alikuwa anaitwa Caro. Alikuwa Qatar. Yeah, alikuwa Qatar. Alitoka Qatar na 10 million. Na yeye alikuwa anafanya kazi ya kulala na wanaume. Ile nyumba alienda kuajiriwa, alienda akaajiriwa kwa hiyo nyumba akakuta ni baba na vijana wake wawili. Na after alipatana na wale vijana na baba yao, wakawamwambia sasa utakuwa unalala na sisi, mimi 2 hours, kijana wangu 2 hours na yule mwingine 2 hours, tunakulipa kiwango fulani ya pesa. So yule msichana alichoose, akaona hii pesa ni mzuri na niko Gulf, hakuna mtu mwenye atajua. So akachoose kukuwa analala na wao. So alikuwa analala na babake, anarudi hiyo masaa ingine analala na vijana. Na alikuwa analipwa vizuri sana. Alimake 10 million within 2 years. Lakini akakuwa anatumia bwanake pesa. So kufika Kenya, akafikiria sasa atafuta bwanake. Kutafuta akakuta bwanake, kumbe alichukua mwanamke mwingine, wanakula hiyo pesa na mwanamke, na mtoto alipelekwa ushago. Mtoto alikuwa amechapa baya. So huyu msichana akafikiria what atafanya, ataroga, atampeleka kwa mchawi. Akapeleka huyu kijana wa mwenyewe kwa uchawi na akapromise mchawi that atampea 500,000 after hii pesa ikirudi. Lakini yule mchawi akang'ang'ana, akang'ang'ana, kijana akakuwa mwendawazimu, lakini kijana hakurudisha pesa. So kijana alienda akalipa mganga na mganga akamtengeneza, na hiyo pesa ikapotelea hivyo. Na hiyo kesi ikikuja kuisha, niliacha Caro akiwa ameimbiwa na mganga na akiwa mwendawazimu, akakuwa analala kwa mganga.
So vitu zingine when we risk to, we can risk but still inaweza ikatugeuka. Na pesa zingine pia tunapata, tunaweza pata ile pesa na ukute nayo ile pesa haitatusaidia sababu tumeipata kwa njia ambayo sio halali. That's why nasema afadhali ulipwe 20,000 uoshe vyombo, uoshe choo, uoshe nyumba kuliko kulipwa 100,000 ukafanye kitu yenye unajua ati hii pesa hata mtoto wangu akiikula anaweza kuwa na shida mingi sana kwa maisha. So that why I'm saying we choose wisely. Tukiwa Gulf, wetu wakiwa Gulf, wa choose wisely. Ambia Mungu akuongoze kuchoose. Ambia Mungu akuonyeshe njia zake za kufuata. Hata kama tunaenda kutafuta pesa, kuna pesa zingine tutatafuta na hatutaweza kuzitumia sababu zimelaaniwa. Zimelaaniwa guys. And so guys, nimesema mimi sitajaji huyo msichana, lakini Mungu asaidie tu apate pesa yake. Mungu asaidie kama ni kurudiana, arudiane na mumewe. And guys, thank you so much for those who are watching my videos. I want to end this video there. Thank you so much for those who are watching my videos. Be blessed and be blessed abundantly. Nawapenda sana guys. Mimi nilisema ni kuachia tu baraka. In every time I come across to make a video or wakati nataka kuupload any video, for me nilisema naachia kila mtu baraka za Mwenyezi Mungu, sababu hakuna kitu naweza walipa nayo guys, isipokuwa tu kuambia Mungu awabariki sana wanayo subscribe. Thank you so much guys. We meet to the next video. Bye.